Hotuba Buriani. Naam, karibu sana katika kitengo chetu leo ambapo basi tunaangazia hotuba ya buriani shuleni. Mfano, andika hotuba ya buriani kwa wanafunzi waliomaliza ama wanaomaliza darasa la 8. Insha ya hotuba. Hotuba ni maelezo yanayotolewa na mtu mmoja mbele ya hadhira. Mtu anayetoa hotuba huitwa hatibu. Watu wanaoisikiliza hotuba huitwa hadhira. Hotuba hutolewa au huhutubiwa na hatibu mbele ya hadhira. Aya ya kwanza huwa ni ya kutambua itifaki au protokali. Katika insha kama hii ni vyema kwanza mwanafunzi au mtahiniwa ufahamu muundo ufaao katika uandishi na utunzi wa insha ya hotuba. Mambo ya kuzingatia: tumia kauli halisi au usemi rasmi. Anza kwa vinukuu na alama za mtajo na kumalizia kwa alama zizo hizo. Wasilisha hotuba kwa nafsi ya kwanza. Tambua hadhira ukianza na walio mashuhuri. Husisha hadhira yako kwa kuiuliza maswali balagha. Tafadhali usionyeshe mazungumzo ama vitendo vya hadhira. Usiandike hotuba kwa njia ya masimulizi hata aya moja. Toa salamu baada ya kutaja hadhira. Ni bora pia kutaja nyadhifa wanazozishikilia na majina yao. Toa kauli itakayoleta ucheshi ili kuivuta hadhira, bora tu kauli hiyo ioane na maudhui ya hotuba yenyewe. Taja kiini cha hotuba katika utangulizi wako. Panga hoja zako kuanzia na zile muhimu. Pamba hotuba yako kwa fani mbalimbali. Endapo umezua tatizo, lijadili kisha utoe athari zake na suluhisho la tatizo lenyewe. Uteuzi wa msamiati uwe na umantiki. Tamatisha kwa kusisitiza mambo muhimu ili kuishawishi hadhira. Pamba insha yako kwa methali, tashbihi, tashihisi, takriri, tanakali au viigizi, misemo, chuku, kinaya, tashbihi jozi, balagha, majazi, istiara, nahau na kadhalika. Mfano wa hotuba ya buriani. Mgeni wa heshima Profesa Tabasuri, mwenyekiti wa halmashauri ya shule hii tajika ya Elimu Tola City Kauleni, Headmaster Bwana Busara, naibu wake Bi Kalema, walimu, wazazi, akina mama na baba na wanagenzi wenzangu, sabaheri. Mimi ni Fanikiwa Bini Heri kutoka darasa la 8 Manjano. Nimesimama kititi kama mwiba wa mchongoma ili niwape mkono wa buriani. Kweli hayawi hayawi huwa na sasa yashakuwa. Safari tuliyoisubiri kwa hamu na pashau leo imewadia. Safari ya miaka 8 si ulele mama. Ninayo furaha sufufu kuwaona namna mlivyofurika furifuri katika ukumbi huu. Nawapa mkono wa tahania, kwani mliwasili pasi na kulimatia. Ama kweli mjo wenu unaashiria ushirikiano mlio nao. Wahenga waliamba kuwa kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Tangu lini jifya moja kainjika chungu? Awali ya yote, ninawashukuru wote waliokubali kuitikia wito wa kuja kujumuika nasi katika hafla hii. Ni yakini yakinifu kuwa mtu hakatai mwito, hukataa itiwalo. Kwa walimu, nyinyi mmetufaa kwa dhiki na faraja. Miaka 8 ambayo tumekuwa katika skuli hii, tunaterema kwa naima na bashasha. Si kwa kuwa eti bahari yetu imekuwa shwari, la hasha. Tulibaini fika kuwa nahodha hodari haogopi mawimbi. Zabibu zilipokuwa chungu, tulikula katika bilauri moja. Razaku awaruzuku baraka kazole katika utendakazi wenu.
Kwa wavyele wetu hatutakosa kongole. Tangu tulipozaliwa mmetufaa si haba, si kwa karo ambayo ilikuwa kero, si matibabu, si kwa mlo na hata malezi bora. Hakika hamkutuengaenga kama yai. Mulitekeleza majukumu yenu ya kuuziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Nyinyi ni johari adimu na adhimu duniani. Mungu awazidishie neema tumbitumbi. Tutawalipa nini iwe yenu fidia? Watahiniwa wenzangu, mbiu ya mgambo imelia. Aliyelala aziduke, naye aliyezinduka apige mbio. Nyadhi tumepewa na walimu na wazazi, tufuate na saa za watahini itupasavyo. Daima wametujuvya kuwa tukitaka kupasi mitihani hatuna budi kushikilia maagizo kikiki. Usiwe mjuvi. Kumbuka kuwa ajidhania amesimama aangalie asianguke. Tujihadhari. Ni bayana kama uga wa ahera kuwa ukicheka na nyani shambani utavuna mabua. Fauka ya hayo, mkiukamilisha mtihani msisahau kuwa dunia ni hadaa, ulimwengu shujaa. Kuna mengi mtakayokutana nayo pale nje. Jiepusheni na hulka dalala. Je, mapenzi miongoni mwenu yana natija gani? Si sote twaelewa kuwa ukimwi upo, mihadarati, ujauzito, unajisi, usagaji, ulawiti, utapeli na ugaidi ni baa zitakazowaletea majuto na simanzi siku za usoni. Tumche Mungu na kuwavulia kofia waliotangulia kuliona jua. Kwa idhini yenu nitafafanua kinaganaga ni kwa nini shule fulani nchini ndizo tu huibuka bu kwa matokeo aula kwa miaka na dahari. Aha, jibu murua mnalo. Wazazi na walezi wao hawawalelezi wana wao jinsi ilivyo katika shule hii ya Elimu Tola. Wazazi, mbona mwainamisha vichwa? Leo nitayaweka mambo yote dhahiri shairi. Kwa nini tufunike jua kwa ungo? Ni nani asiyejua kuwa ukimstahi mke ndugu hazai naye? Wazazi kumbukeni, ukicha mwana kulia utalia wewe. Wadarisi wapenzi, mna wajibu mkubwa kuwaelekeza vijana wetu. Bainini kuwa nyinyi ndinyi manahodha waliobobea na kusheheni shehena za elimu. Hakikisheni chombo hiki hakizami upande wenu. Palilieni mustakabali wa wanagezi wawa hawa, maadamu wao ndio chumvi ya taifa la leo na hata la usoni. Wanafunzi, tupeni macho kwenye janibu zote, muwe na matumaini. Fanyeni idili masomoni kama gogota gogotae gogo la mpingo. Si ulubi husema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ufanisi hauji kwa nyota ya jaha, bali ni kwa bidii, nidhamu, ari na kumcha Mungu. Ninachokifahamu ni kuwa ajizi ni nyumba ya njaa. Shime wanagezi, mgagana upwa, hali wali mkavu. Mimi Fanikiwa bin Heri nina imani kuu na matumaini juu yenu. Kumbateni nyayo za wenzenu na mtafua dafu. Msiwe bendera mkafuata upepo, wala maji kufuata mikondo. Msisahau kuwa ukiona vyaelea jua vimeundwa. Wekeni nadhiri kwa Maulana na sisi sote. Pokeeni sifa kedekede kwa kunipa masikio yenu. Ninaomba radhi endapo nimemudhi yeyote. Binadamu ni kama kilihafu, hakosi uchafu. Asanteni. Shukran kwa kuwa nami hadi tamati.